Mungu akasema, Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye
Mm.
mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale.
Mm.
Huyu mtu wakatawale.
Mtu amefanywa, tumfanye mtu mmoja, alafu wakatawale.
Na ndani ya huyo mtu mmoja kuna watu wawili.
Mm.
Wakatawale samaki wa baharini, I mean vitu vyote vya baharini, si ndio? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Sasa tunazungumzia mashamba, viwanja, nini na kila kitu kinachotokana na ardhi. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Mungu akasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. Mungu akawabarikia. Akawabarikia, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa sisomi kwa Kiingereza, maana wengi tunaongea Kiswahili. Akawabariki. Sio akambariki baba afu akambariki mama kikwake, au akambariki baba afu baba mama akawa ile baraka haimuhusu. Sasa mzee Jengo, hapa ndipo kuna contradiction na complication. Mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya Kiafrika ambako kila kitu kinakuwa named after father. Yaani mama anamiliki kijiko, kanga, mwiko. Nakumbuka nyumbani kwetu kwa kuna nani ya mama, kisu cha mama. Yaani kuna kisu ambacho mama ndo anakitumiaga kupika. Yaani kuna vifaa fulani ambavyo mama ndo anavitumiaga akiwa kwenye kazi za jikoni. Mpaka nakumbuka kwa kuna jembe la mama, hilo ukiligusa. Yaani hata kama mmetumwa, yule mama kawatuma mkalime bustanini, lakini kuna jembe ambalo ni yeye analitumia. Lakini turudi kwenye ukisasa huku mjini.
Mm.
Kuna kochi la baba. Kuna sasa sikatai jamani, msije mkanipiga mawe. Kuna magari ya baba, kuna ardhi nyingi kubwa zilizoko. In fact Kiafrika Afrika nilikuwa nasikia hata mahali fulani, kuna mahali nilisoma document fulani kwamba hata wanawake kumilikishwa ardhi imekuja juzi kati hapa. Yaani hapa katikati hapa, sio siku nyingi. Mpaka kumekuwa na vyama fulani fulani, NGOs zinazungumzia habari ya umiliki wa ardhi pia wakina mama. Hata sisi Kiafrika, hata kule Moshi, Kiamba anapewa mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Kwa hiyo ndio situation. Sasa tafsiri yangu haraka haraka ni kinyume na maandiko, kwa sababu hawa wote wamepewa, japo mimi ile Land Rover ni iko kwa jina langu. Nafikiri nati ya nyumba iko kwa jina langu. Maka hata bili zote zinakuja kwa jina langu.
Kwa hivyo kusema mm.
Tunatokaje hapo? Ndio debate ilipo sasa. Ndio majadiliano jamani.
Mm. Mm.
Mzee wangu, hapo ndipo tulipo. Kawaida ya dunia hii ndio tumeiendea sasa. Ila mapenzi ya Mungu ni nini? Wakati huo huo nijipinge kwamba kuna wakina mama wengine hawataki hata kujishughulisha, hawataki hata kumiliki, hawataki zile haso za kuhandle hivyo vitu au kuvisimamia.
Mm. Mm. Mm.
Margaret kidogo ni mjasiri, nilikuwa namtuma ardhi, anakwenda kule wizarani, anapambana mwenyewe, anapambana mpaka pale anapofika. Nimekwama, nimefika mahali fulani, muone fulani. Si unanielewa? Lakini mtume dada leo au mtume mke au mtume mtoto wa kike, fuatilia hizi document pale manispaa.
Au peleka gari garage, si la kwako, si imeandikwa kwa jina lako, toa hiyo tairi hapo, badilisha. Kina mama ngapi humu ndani wanabadilishaga magari yao tairi pancha? Hata mtandaoni. Pancha, si la kwako, lina jina lako. Kwa hiyo kidogo hapo ndio tulipo mzee. Kwa hiyo tumejichanganya wenyewe.
Sidhani kama kuna kujichanganya. Hiyo hali unayoisema ni kweli ilikuwepo, na ilikuwepo kabla mwanadamu hajaanguka. Tatizo lilitokea pale mwanadamu alipokosa. Ndio Mungu katika hasira yake kuna maneno aliyasema ambayo yale ndio alivuruga hiyo hali. Lakini kabla hawajakosa, Mungu aliwabariki wote, wakawa hakuna mmoja alikuwa juu ya mwenzie. Akawabariki, akawabarikia, akawaambia mkatawale, mkaongezeke, mkatawale, mkamiliki, mkaitiishe equally. Lakini siku ile aliposhuka hawaoni, akamuuliza Adamu yuko wapi? Adamu akaanza kujiumauma. Adhabu iliyotoka, Mungu alimwambia Hawa maneno haya, na haya maneno ndio yametupeleka huko nakosema. Kwa sababu pale alimwambia, alikwenda akamwambia Hawa maneno haya, alisema hivi, akamwambia mwanamke, sura ya 2 mstari wa 16, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu, kuna kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Shughuli ikavurugika. Yes, ile ilikuwa adhabu. Mfumo alioweka Mungu was a perfect one. Lakini adhabu ilipoingia, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima utabidi upite kwa mumeo.
Sasa kabla
Sasa hiyo ni dhambi. Hapo dhambi imeshaingia. Tunazungumza kipindi Yesu hajaja. Tunachozungumza sasa hivi Yesu ameshakuja na ameshatufunulia haya yote kwamba kuna kurudi kule kule mwanzo, kwa sababu Yesu anaitwa Adamu wa pili, sio? Kwamba nimekuja kurekebisha yote yale yaliyokosewa ili mrudi kule ambako nataka muende. Swala linakuja, sisi tuna cha kwetu, kimila chetu. Hiyo ndio kawaida ya ulimwengu huu
Sasa Mr. Jengo, kwa kusema hivyo, huoni kama bado unarudi kwa Mise kule ambako alisema kama ndivyo Yesu amekuja, nataka turudi kule na sisi tunafanya haya? Kwa hiyo unakubaliana naye kwamba bado kuna mahali ambako tunakosea sasa kwa mujibu wa maandiko.
kabisa. Isipokuwa nilikuwa nataka kurekebisha kwamba ile ya kutawala aliyozungumza Mungu pale mwanzo ilivurugwa na mwanadamu mwenyewe, akatoa kingine cha kuvuruga ile kwamba wote waliumbwa sawa. Sasa kwa sababu wewe ulichukua tunda ukampelekea mumeo ukamwambia ale, wewe sasa tamaa yako itakuwa kwa mumeo na atakutawala.
Sawa. Sasa baba na watumishi, ni hivi. Kama dhambi ndio ilioondoa utawala wa pamoja, umiliki wa pamoja, kwa hiyo utakatifu au damu ya Yesu ndio inarudisha huo umoja. Si ndio amesema damu Yesu ni Adamu wa pili. Kwa hiyo ukimpokea Yesu unarudi kwenye utawala wa pamoja. Kama hujampokea Yesu, kila kitu ni cha mtu wake kwa jasho lake. Hiyo ndio tafsiri. Ni mjadala uko wazi na tunajifunza. Hujampokea Yesu, kila kitu ni cha kwako. Ukiokoka vyote ni vya kwetu. Sasa mama hajaokoka, baba ameokoka. Kila mtu atulie na vya kwake mpaka tutakapookoka. Tukiokoka wote tunagawana nusu kwa nusu. Shughuli ni pale mama anaokoka afu baba hajaokoka.
Sidhani ni kwenda hivyo, lakini namuona Margaret Chokozwa kidogo, kuna kitu anataka kusema.
Yeye vya kwangu na vya kwake ni sasa.
Unataka kusema kwanza au niendelee? Kabla hujapoteza point. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mjadala huu ni mzuri sana. Ya, wakati Misa anaongea hapo likanijia neno pap. Aliposema kabla hujaokoka kila mtu ana vya kwake, lakini baada ya kuokoka vinakuwa ni vya kwenu. Roho Mtakatifu akaweka neno ndani yangu kwamba si wawili tena bali ni mwili mmoja.
Wale ambao hawajaokoka.
Sasa nataka kuweka vizuri Mise. Either mmeokoka ama mjaokoka, lakini mmeshaungana kanisani, mmeshakuwa wawili, mmekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo si wawili tena bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo labda ungesema kama ndoa ambayo sio ya Kikristo, mimi ningekuelewa.
Basi tunabadilisha ndoa ambayo sio ya Kikristo.
Mimi pengine nafikiri ambacho nafikiri pengine tuliweke sawa.
Kwa hiyo ndio.
Hawa ambao wanasema kwamba si wawili tena ni mwili mmoja ni kina nani?
Yeah.
Pengine hapa tu wajue hawa.
Mume na mke.
Mume na mke wapi sasa?
Wale walio mke mmoja.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alafu hawa wawili wamekuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Sasa kama wewe mkono huu utasemaje hii maiki sio mali yangu? Kwa sababu ni wale wale.
Ninachokimaanisha ni hiki.
Yeah.
Kama nimemwelewa vizuri Mise, hawa watu wakishaokoka, si ndio?
Wakishakuwa Wakristo.
Wakishakuwa Wakristo.
Kristo. Yeah.
Kwani kuokoka na kuwa Wakristo, hebu tuliweke sawa kwanza hilo pia.
Iko tofauti kubwa sana. Kuokoka ni kuokolewa na damu ya Yesu, kumkubali Yesu na kumkiri kama Bwana na Mwokozi wako.
Sasa
Kuwa Mkristo si unaitwa tu bana Christian.
Sasa wanaofanyika kuwa mwili mmoja ni waliookoka ama ni Wakristo? Yeyote tu akiwa Mkristo basi wanaweza kufanyika kuwa mwili mmoja.
Na wale Wakristo wenye wake tatu wanne
Tito, naomba nikusaidie. Mjadala leo ni mzuri.
nao ni mwili mmoja.
Yeah, yani watu wanapofunga ndoa kanisani ndipo tangazo linapotamkwa kwamba hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja, hao ni wanandoa. Na mjadala wetu unahusu wanandoa.
Kwa hiyo hata kama hawajaokoka,
Tayari ni mwili mmoja, maadamu wamefunga ndoa tayari ni mwili mmoja.
Hilo ndio nataka tuliweke sawa.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikiweke sawa. Misa alikuwa na maana nzuri sana kusema kwa sababu ya damu ya Yesu kwamba ndio inaturejesha kuwa pamoja na Kristo. Alikuwa na maana nzuri sana. Na mimi nimekuja kujazia tu katika kile ambacho amekisema. Kama vile ambavyo Yesu alisema sikuja kuitangua Torati bali kutimiliza. Kwa hiyo sio kama alikuwa anampinga Mise, ile nilikuwa naiweka sawa sawa kwamba hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja.
Au ungepinga tu alafu tungeonana baadaye.
Maanake kama ni mwili mmoja sasa hakuna cha mke peke yake bila mume na hakuna cha mume bila mke. Yaani vyote ni vya kwao, maana ni mwili mmoja. Maanake si wawili. Unaposema hiki ni cha fulani na hiki ni cha fulani, tayari umeshawatofautisha wale watu.